Hello Goodpeople. Leo God is really good. Tarehe 29 nilikuwa nimepanga kufanya kitu kinaitwa 10 for Goodpeople. Just a thanksgiving kwa sababu tarehe 29 natimiza miaka 10 ya kufanya capacity building full time. So nikasema let me thank God with the people that I've worked with, watu ambao wamepita mikononi mwangu, tukutane, tufanye networking. Lakini nikaa nasema no, ngoja niachane nayo, sina budget. After tarehe 29 yenyewe kuna master class. Sasa wakati nataka kuachana nalo, kwenye timu yangu wakaniambia kwamba kuna watu zaidi ya 40 wanatamani hiyo networking na Thanksgiving ifanyike. Sasa leo nilivyokuja JNICC nimekutana na watu wawili ambao nimeona kabisa kwamba God has really passed me through a journey of serving other people. Mungu amenipitisha kwenye njia ya kuhudumia watu wengine. Nikasema I'm going to do that Thanksgiving. Kwa hiyo kwa wale ambao wote wamepitia mikononi mwa Road to Success, Rodrick Nabe, kama kwa namna moja au nyingine tumewahi kukutana na ukajifunza just one thing na ukabenefit ukapata opportunity moja tu, tarehe 29 we are meeting, na hiyo event nimeita 10 for Goodpeople. Kwa wale ambao wananifuatilia walikuwa wanaona natumia hashtag ya good people, good people, good people. I believe everyone is a good person. Changamoto tu ndo zinatufanya tubadilike, lakini I believe everyone is a good person. Kwa hiyo tarehe 29 mwezi wa 8 we are meeting for 10 for Goodpeople. Kama umewahi kupita kwenye platform ya Road to Success au umewahi kupita mikononi mwangu ukajifunza, leo nimekutana na mmoja, nimekutana na Prince. Prince nilikutana naye 2020, 2020 nilienda Mpwapwa kuzungumza na vijana wa Compassion, nikaongea nao. Sasa hivi yeye ni mkurugenzi wa kampuni and anafanya masuala ya agribusiness, wanapeleka mazao nje ya nchi and all that. Mtu mwingine ni Henry. Henry alikuwepo kwenye University Public Speaking Competition and he was the winner. Kwa wale ambao wanakumbuka University Public Speaking Competition. Sasa Henry naye amenikumbusha tulivyofanya ile competition, he is now a leader kwenye kampuni and all that. So nikaona okay, there is a reason to say thank you to God. Kwa hiyo kama na wewe umewahi kupitia kwenye mikono ya Road to Success au Rodrick Nabe, tarehe 29, 10 for Goodpeople, let's meet, network. Mara nyingi tunamshukuru Mungu kwa vitu vikubwa, umenunua gari, umejenga nyumba, lakini these past 10 years nimekuja kugundua kwamba God has given me more, na inawezekana hata wewe. So tukutane tarehe 29, 10 for Goodpeople, and as always, success is a process. Be blessed.